Pokea heshima mkuu, pole kwa alichokifanya, ila nimetumwa na lazima nitekeleze wajibu wangu. Nimetumwa na wachawi wenzako, wanakuhitaji na bila wewe hawawezi. Mkuu, pokea mkoba wako ili uweze kuwasaidia wachawi wenzako.
Mkoba? Wachawi? We ni nani? Na unataka nini?
Mkuu, mimi ni mzimu. Kwa haraka nikueleze. Babu yako alikuwa mfalme kwenye chama cha wachawi. Kabla ya kuiaga, alituonyesha mrithi wake ni wewe. Pokea mkoba huu ili uweze kuwasaidia wachawi wenzako.
Mimi sitaki. Sitaki kuwa mchawi. Sitaki kuwa mchawi. Sitaki kuwa mchawi.
Mkuu, halikuwa ni ombi, bali ni masharti, utii tutakavyo. Nakupa siku 3 ili uweze kupokea mkoba huu.
Ninajiweka dhahiri, msaada na utafuta. Nimekwama sio siri, kwenye hili jambo tata. Mola nipe ujasiri, nivishinde hivi vita. Jamaa hizi mila duni zimepitwa na wakati.
Mapesa, hivi nitakwambia mara ngapi kuhusu haya mambo yako ya kuswali swali? Ina maana umeanza kufura kichwa, sio?
Binti, mimi nadhani hili jambo tushazungumzia na tukalimaliza.
Tulishazungumzia kitambo na tukamaliza. Mbona jana nikakuona ukiwa umeshikilia mswafu? Ina maana ninakwambia kuingia akilini, si ndio? Basi kama utaendelea na yako mambo yako ya kipuzi kipuzi, you are not my type.
Ah, binti, tusifikie huko mama. Oh, mimi nakupenda tena sana kutoka moyoni mwangu. Na hata wewe mwenyewe unalijua hilo, namkosea dadangu mara nyingi sana. Yote ni kwa ajili yako. Mbona basi mama?
Niache, nimekwambia. Kama utaachana na haya mambo yako ya kipuzi, basi usinitafute. Sasa chagua kama utakula ama utabeba.
Binti. Binti. Ah. Yaani hawa wanawake mara nyingi sana wanapenda kutumia hasira kuliko akili. Ona sasa.
Kadogo, ndio huyo yuwapita. Utaweza kuifanikisha?
Bibi, nitaanzia wapi?
Itabidi mpate kwa njia ya kawaida.
Naogopa bibi. Isitoshe katika haya mazingira. Naogopa atanidhuru.
Hapana. Uko na nguvu nyingi. Isitoshe na mimi niko nyuma yako.
Shikamo.
We mtoto, umetumwa he?
Hapana, sijatumwa. Shikamo.
We mtoto, mwanzo umefikaje fikaje huku? Haya, nyumbani. Nasema nyumbani. Unijui vizuri eh? Sasa ngoja nikuoneshe. Oh. Umejificha. Unanifundisha mimi mchezo brikicho bantura. Mimi mwenyewe naujua kitambo sana. Sasa ngoja nikutafute. Nikikupata. Nikikupata. Wewe jifiche tu. Nitakupata sasa hivi. Alafu nikikupata nakutia fimbo. Hii game ya brikicho mimi mwenyewe najua vizuri sana. Ha! We mtoto. Haki ya Mungu. Siku hizi hakuna watoto.
Wenzi urithi elimu na mali nyingi sihaba, shuleni wakahitimu shida zao kuzibeba. Sisi twarithi mizimu, tunguri ama mikoba. Jamaa hizi mila duni zimepitwa na wakati.
Dada, kwani mpaka sasa hujapika?
Samahani kaka, nilikuwa nimetoka kuswali ndo nitayarishe chakula.
Sasa kupika na kuswali ni wapi na wapi?
Astaghfirullah. Mola akusamehe. Wewe leo na kuzungumza hivyo? Kwani leo una shida gani?
Unajua dada, mambo mengine wewe huwa unasababisha tu. Kwa nini basi usipike alafu ndio ukaswali? Eh? Wewe unajua kabisa muda huu mimi nitakuwa nimetoka wapi na nitakuwa nasikia njaa nafaa kula. Sasa wewe angalia hujapika. Wewe na hayo madharau madharau, nilikwambia tutakosana na tutatibuana wewe.
Kaka, hivi ulipeza lini kuswali? Muheshimu Muumba wako basi. Umebadilika sana kakangu. Kwani una shida gani?
Zawadi, mimi nipo sawa.
Niambie, mimi ni dadako.
Zawadi, wewe nenda ukaandae chakula.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa, umependeza kweli nao mavazi mashallah.
Asante. Vipi, Mapesa nimemkuta?
Mimi nilidhani mko nyote. Hivi atakuwa ako wapi? Ameondoka tu baada ya kula hapa.
Itakuwa ameenda wapi?
Mimi hata sielewi. Kakangu amekuwa na tabia za ajabu ajabu. Hata sijui ana nini. Lakini wewe ni rafiki yake, waweza kuwa unajua tabia zake.
Itakuwa amepatwa na shida gani lakini Mapesa? Ila nitajaribu kufanya utafiti.
Sawa, we fanyia utafiti. Ukijua tafadhali nifahamishe.
Ondoa shaka kwa hilo.
Poleni kwa kuwaita hapa muda kama huu. Najua sio kawaida yetu, lakini mambo hayaendi vizuri kabisa. Naona kuna wengine hawajafika, ila hatuwezi kuwasubiri. Imebidi tukutane kwa sababu mambo hayaendi sawa. Tunapoteza nguvu katika himaya yetu. Tunamhitaji mfalme wetu. Kadogo, umefikia wapi?
Naam mkuu, nimejaribu ila sikufanikiwa.
Kadogo, tunamhitaji mfalme. Kache, msaidie mwenzako kwa hili.
Sawa mkuu.
Mimi najua sina hadhi ya kusimama mbele yako kuongea na wewe kwa sababu ya muonekano wangu, mavazi yangu, lakini na mapenzi ya dhati sana kwako. Hivyo naomba tu muda unisikilize.
Ah, tulia. Wewe umemwelewa au?
Mimi simuelewi, lakini mwache aongee aondoke bana.
Ah.
Leta kero tu hapa.
Shachachisha sasa.
Ah, sasa vipi?
Ah, shabugi.
Bro, enda wapi tena?
Ah, sikiza lile ustazi ile rasji. Afusheki besti, simsikize huyo. Usiingie kwenye nana zake huyo.
Sawa bana. Sawa bana.
Haina noma.
Haya. Baadaye basi.
Haina asi. Lakini usimsikize huyo.
Ah, sawa. Ah, sawa.
18 sikubali.
Haya.
Binti, mimi nakumbuka ulinipa machaguo na ndio maana niko hapa. Naomba basi unisikilize, japo nipe muda tu kidogo.
Basi keti.
Asante.
Karibu.
Nimekuletea zawadi, nadhani utaifurahia. Hii hapa zawadi yenyewe, ua la waridi.
Na alikwambia napenda hii rangi.
Lazima nipende. Si unaona imefanana na dress yako,
Na nanukia vizuri kweli.
kama wewe vile unanukia.
Ngeli zako hujaacha tu wewe.
Inakosaje? Ulinipa machaguo.
Sasa kabla ya hilo, niambie. Ulikula ama uliamua kubeba?
Ile siku imewadia. Mkuu wetu amefika kilingeni. Mkaribisheni mfalme.
Hapa ni wapi? Na nyinyi mnataka nini?
Hii ni himaya yako mkuu. Jiunge nasi tuweze kuimarika. Kadogo, lete mkoba wa mfalme. Lete mkoba. Mkuu, huu ndio mkoba wako mfalme. Huu ndio mkoba wenye nguvu zote zote za kichawi.
Acheni niende nyumbani.
Unajua unavyoendelea hivyo unataka kunikasirisha. Chaguo ni lako mkuu. Kama hutaki, dadako tunamla nyama.
Mapesa nimemkuta.
Bado amelala.
I say, anapenda kulala sana huyu jamaa.
Nimemkanya mara nyingi rafiki yako lakini hata sikii.
Anyway, vipi kuhusu kale kajibu kangu?
Kajibu gani tena Felo?
Tulishaongea mara nyingi sana mama.
Basi nimesahau.
Si unajua jinsi ninavyokupenda?
Kumbe ni hilo. Lakini nishakujibu kitambo.
Zawadi, ulinikataa kwa sababu ya kuwa mimi ni Mkristo. Lakini angalia sasa, nishabadilika. Ni Muislamu, unaenda msikitini na kusali.
Mashallah. Ndiyo umesilimu. Lakini mkono wako wa kushoto haufai kujua.
Unamaanisha nini?
Bado unajifunza ngeli tena kwa dada ya rafiki yako. Si unafiki huo?
Shemeji, acha hizo basi.
Shemeji yako nani? Lazima nimwambie Mapesa.
Ah, hivi huyu ndio yule msichana wa kakangu? Ndio maana kakangu amebadilika sana.
Hilo jisichana halina maana kabisa. Nitamharibu tu Mapesa.
Baby, unasikia vile watu wako hawanipendi.
Hata Mapesa mwenyewe akupende, wajilazimisha tu.
Unasema nini wewe?
Tafadhali msipigane.
Hebu ongea upuzi wako uone vile nitakufanyia.
Kwa sasa nipo katika kipindi kigumu sana. Kuna mambo yananikoroga. Nampenda sana dadangu na siwezi taka chochote kibaya kimtokee. Ndio maana nahitaji msaada wako kwenye hili.
Una shida gani? Just tell me. Kama naweza kusaidia nitakusaidia.
Kuna watu wananilazimisha niwe mchawi, tena kiongozi wao.
Mkuu, hatukulazimishi, ila unafaa kupokea mkoba ulioachiwa na marehemu babu yako.
Mapesa.
Nina.
Umezubaa Mapesa. Babe, babe. Una shida gani? Ni kina nani hao na nani wanataka uwe mchawi? Nani ukulazimisha?
Binti mpenzi wangu.
Uko sawa? Just tell me, nini shida?
Binti, kama vile nimekwambia, kwa sasa napitia wakati mgumu sana.
Sikuelewi wajua.
Mimi naona nitakuingiza kwenye matatizo ambayo hufai kuwa,
Matatizo gani?
ukizingatia jinsi gani ninavyokupenda. Naomba tuachane.
Mapesa.
Shikamoo.
Chukua wewe shikamoo kama ina faida. Vipi? Mapesa yuko?
Mapesa ametoka lakini amesema hatokawia. Kwani kuna tatizo?
Sikiliza, kama wataka usalama wa maisha yako, mwambie ndugu yako akubaliane na masharti yetu. Bila hivyo mtaumia. Siku bado hii moja.
Mapesa ametoka lakini amesema hatokawia. Kwani kuna tatizo?
Sikiliza wewe, mkitaka amani katika maisha yenu, mkitaka usalama, mwambie ndugu yako akubaliane na masharti yetu.
Dada, dada, una shida gani?
Kaka, hivi ulikosea nini? Ama wataka niuliwe?
Kwa nini sasa?
Kuna mzee mmoja kutoka kijiji jirani amekuja hapa kunitukana tukana, kunitishia. Kwani wataka niuliwe kaka?
Kama hutaki, dadako, dadako, mla nyama, mla nyama.
Niambie kaka.
Hapana, Mimi nitahakikisha nitafanya kila njia, lakini nihakikisha hakuna mtu atakudhuru.
Kumbuka kaka, wewe ndio tegemeo langu.
Hilo nalitambua, na ndio maana nitafanya njia zote, lakini uwe salama.
Kaka, kwani wewe hivi ni mwizi?
Hapana, mimi si mwizi, na hata wewe unalitambua hilo. Ila
Ila nini? Niambie kaka.
hivi tuseme kama wiki zimepita, nimekuwa nikipata ndoto za ajabu ajabu sana, ndio maana hata unaona siku hizi nimebadilika.
Ndoto za ajabu? Ndoto gani hizo?
Mimi mwenyewe sizielewi.
Si unaona kaka, nikikwambia uswali, uende msikitini, hufanyi. Haya ni yapi? Mheshimu Muumba wako. Hivi ulipeza lini kuswali kakangu? Si unaona? Umenyamaza. Mrudie Muumba wako.
Mpenzi, mbona leo umenyamaza hivyo?
Sasa mbona umenileta maeneo haya ya kutishatisha hivi? Kwa nini?
Mimi nilikuwa nataka tu tuwe peke yetu ili tufanye mambo yetu siku ya peke yetu.
Mbona basi hujakuja pale pale nyumbani tu mpaka huku?
Hapana mpenzi. Nilikuwa napenda tuwe peke yetu ili tufanye mambo yetu tukiwa peke yetu. Kama hujafurahi tuweze kumaliza mambo yetu ya peke yetu.
Sawa basi. Niambie, nataka tuanzie wapi?
Huko njia kwanza.
Una vituko wewe.
Ngoja kuna kitu kwanza. Nilikuwa naomba kukuambia.
Kitu gani? I guess. Wewe sema unataka nikuoe.
Tulia, tulia kwanza.
Nakujua. Jambo gani? Niambie.
Subiri kidogo kwanza basi.
Wajua unapenda utani sana wewe.
Tulia, tulia, ngoja kuna kitu nataka. Ningependa sana unioe. Lakini mbona usikubaliane kushirikiana na wale wachawi?
Unasemaje?
Nasema ningependa sana kuolewa na mwanamume mchawi. Uwe mfalme wao. Ama wewe hutaki kuwa mfalme?
Hebu hivi wewe ni binti mmoja ninayemjua mimi ama wa kunishauri huu puzi? Hapana, hilo haliniingia akilini kabisa. Hilo hapana.
Lakini ukikubali kushikana na wale wachawi, basi ndio nitakubali unioe.
Nimekubembeleza vya kutosha. Sasa niambie, utachukua mkoba wako ama hautachukua?
Pole sana mkuu, pole kwa haya yote, ila kwa sasa muda umewadia, inabidi upokee mkoba wako.
Inabidi uchukue mikoba ya marehemu babu yako, ujiunge na himaya yetu ili tuweze kuwa na nguvu tena.
Wewe ndio ulikuja ukamsumbua dadangu, si ndio? Sikubali. Mimi siwezi nikakubali kuwa mchawi kabisa.
Ah.
Unacheka? Mimi siogopi tena.
Ah. Nimeamini kweli damu haipotei. Una ujasiri kama ule wa marehemu babu yako. Jiunge nasi mkuu, tuweze kuimarika kwenye himaya yetu.
Mimi siko tayari kabisa kuwa mchawi. Sitaki mimi.
Kama hutajiunga na sisi, jua mpenzi wako yuko chini ya himaya yangu. Sasa ni wewe kuchagua, utamuokoa au utamwacha atokomee kwenye mizimu.
Unamaanisha binti?
Ah.
Kumbe ni wewe? Ningekumaliza mimi.
Binti ametekwa.
Kile kidem chako. Nilijua tu. Kinapenda sana kupigana.
Kaka, ni tofauti na unachokiongea. Binti amechukuliwa na wachawi. Ah.
Eh? Wachawi? Usiniingize mimi huko. Nayapenda sana maisha yangu.
Bro, najua kabisa kwamba unampenda dadangu. Endapo kama utanisaidia kwenye hili, nimpate akiwa salama, na mimi nakuahidi nitakuozesha dadangu.
Sasa nikuulize, tutaanzia wapi?
Hapo mimi sijui, na ndio maana nahitaji sana sana msaada wako.
Kwa vile imeshakuwa jioni, ningeomba uende nyumbani. Alafu kesho na asubuhi nipitie hapa kwangu.
Na hakika tutampata.
Nina uhakika tutampata, na hilo nakuhakikishia. Ili mradi umenipatia dadako, hilo toa shaka kabisa. Usiwe na wasiwasi. Tutampata. Wasikia shemegi? Shemegi!
Vipi kumlikotoka? Mmefaulu?
Hapana mkuu, tumefanikiwa kumwadhibu pekee.
Adhabu gani hiyo?
Tumempa vichapo vingi. Hapo alipo ana maumivu.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Lakini hilo halitoshi. Hilo halitoshi. Nahitaji wengine watatu waende wamchukue dadake wamlete hapa. Lazima afuate masharti. Hatucheki na mtu sisi.
Salamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam.
Vipi, kwani waumwa?
Hata sielewi. Nimeamka tu hivyo naona maumivu maumivu. Hata sielewi.
Na umemeza dawa?
Hapana. Hata nilikuwa nataka kuelekea kwa Felo.
Kwa Felo kuna nini?
Jana nilikuwa nimemwambia nisaidie kumtafuta binti. Alitekwa.
Binti, kwani hapa kijijini kumeanza tabia za utekaji?
Si utekaji wa kawaida. Alichukuliwa na wachawi.
Amechukuliwa na wachawi. Kaka, kama amechukuliwa na wachawi, si ni kujichimbia kisima huko? Fanya hivi, acha nitakutafutia msichana mzuri mwenye ameshika dini.
Dada, hivi unaongea nini wewe? Unajisikia kweli unachokizungumza? Dada, hivi ushai kupenda kweli wewe? Ha? Binti mimi ni msichana wa kipekee ninayempenda. Alafu unaongea nini? Hebu hata wewe unisaidie.
Maskini kakangu amekuwa mwingi wa matatizo. Acha nitachukua maji niyasomee, alafu nije nimpatie.
Ah, Felo. Ndo nimefika hivi. Twenzetu.
Karibu.
Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Ha? Mbona kama unajizima data? Au umesahau kama leo tunafaa kwenda wapi?
Hasa mtu amechukuliwa na wachawi. Wewe mwenyewe ukifikiria huna hata nguvu ya kuzima kiberiti kwa macho. Wataka twende wapi?
Yaani mimi nilikuwa nadhani kabisa niko na rafiki wa maana. Kumbe bure kabisa.
Sawa sawa na mwanamke tu wewe. Taolewa. Hata nilikuwa nataka kukupatia dadangu lakini
Uko na haki ya kunikashifu vyovyote vile utakavyo, ila ungelijua
Felo. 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 Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu. Mara tatu.
Hichi kichapo ni kama maigizo tu. Endapo utamsaidia Mapesa kwa njia yoyote ile, tutakujia uhai wako.
Mapesa, nisikilize. Sijachoka kula ugali. Sipo tayari kukusaidia. Kwa hiyo naomba utoke kwangu. Usiwahi fikiria au kutarajia kuwa mimi nina uwezo wowote wa kwenda kukusaidia. Na kuomba utoke. Mapesa, na kuomba utoke kwangu.
Kaka. Sawa, kama nimeongea vibaya basi nisamee, lakini mimi nilikuwa nimekuja hapa nikijua wewe ndo kunisaidia peke yake, eh? Sasa kama wewe hutaki kunisaidia, unataka nisaidiwe na nani mwingine? Naomba unisamee. Mimi naomba tu unisaidie. Hebu naomba unisaidie basi, rudisha moyo wako nyuma. Nisaidie bro. Hebu niangalie basi. Tumetoka mbali. Nisaidie basi, naomba uamke tukamtafute. Eh? Mimi sina
Mapesa, tafadhali naomba utoke.
Naomba unisaidie.
Mimi sitaki nuksi kwangu. Na kuomba utoke. Mimi sina haja, sitaki nuksi kabisa. Kafia huko.
Kaka.
Na kuomba utoke. Nenda bana. Mimi nilimwambia tena. Na hili swala ndo mimi nilimkanya. Lakini akajitia kujua sana. Sasa angalia.
Enyi mizimu ya enzi na enzi, nimekuja tena mbele yenu. Tuna shida, tuomba mtusaidie ili tuweze kulikamilisha hili. Yule kijana amekataa kata kata kuupokea mkoba.
Kwa sasa niko na mpenzi wake, ni kiti kwenye kilinge chetu. Jana nilituma vijana wangu, lakini kazi ikawashinda. Nilitaka waende wamteke dadake, lakini ana nguvu sana kutushinda.
Huku kwetu hakuna kisichowezekana, lakini wewe umepeza kitambo kutuletea kafara.
Msitie shaka, nitawapa kile kiti changu kama kafara.
Hapana, tunamtaka dadako.
Mnamaanisha Kadogo? Hapana, hilo haliwezekani. Mbona familia yangu yote nimewapa? Yeye ndio aliyebaki familia yangu ya pekee. Mbona mtakuwa hivyo? Mchukueni basi hata mwanachama mwenzangu.
Nilikuwa sikuulizi ushauri. Hilo ni jukumu lenu, tokea jadi munalifahamu. Na endapo utakataa, lazima upate adhabu sawia na tuliyompa mfalme wenu pindi alipopingana na sisi kwenye swala kama hilo hilo. Licha ya hiyo, hatutaweza kuwasaidia tena. Sasa chaguo ni lako.
Mbona mna roho mbaya kiasi hiko?
Kama wewe binadamu umekosa huruma, itakuwa mizimu.
Nisaidieni basi.
Siwezi nikawaongeza nguvu kama huo mkoba haujafunguliwa, na yeye ndo ana uwezo wa kuufungua. Hata hivyo, nilimpa siku 3 na leo ni siku ya 3. Endelea kumfuatilia, ikifika jioni mtaniona.
Nisamee, sitarudia tena.
Nilikupa kazi yangu, umeifanya?
Ndiyo, lakini kakangu amekosea nini?
Umestuka? Pole maskini, pole sana.
Mbona sikuelewi? Kwani kakangu amekukosea nini?
Utaelewa tu. Mapesa anafaa kurithi mkoba wa marehemu babu yako ili aje awe kiongozi na mfalme katika ngome yetu. Na mimi kama mdogo wake nitapambana mpaka pumzi yangu ya mwisho ili kuhakikisha nimelitimiza hilo. Narudia tena, mfikishie huo ujumbe.
Dada, una nini?
Sioni kaka, sioni, macho yangu hayaoni kaka.
We binti, dada ana shida gani?
Sijui, nimekutana naye pale njiani ndo nikaona nimsaidie.
Basi kaka nisaidie.
Binti, sina chingine cha kukupatia zaidi ya asante.
Karibu. Lakini mbona naona wewe hii shida umeisababisha?
Mimi nifanye dadangu asione? We binti, mbona mimi sina roho mbaya kiasi hicho? Isitoshe dadangu nampenda tena sana.
Ingekuwa mpendo ungemwacha ateseke kiasi kile.
Unamaanisha nini?
Huu ni msiba wa kujitakia.
Bado sijakuelewa.
Najua ni ngumu kunielewa, lakini inabidi ukubali jukumu lako.
We binti, unanitaka au?
Sidhani.
Sasa kama hunitaki mbona waanza kurusha ngeli?
Ukitaka dadako apone na aishi kwa amani, kubali urithi wako.
We dada, pia wewe ni mchawi eh? Eh? Sasa ngoja nikuone. Dada, umeniambia nikupatia maji kwenye chupa, sasa hii nashangaa unaosha uso. Kwani ni mtu amekuweka mchanga wa macho?
Hapana. Yule mzee niliyekuambia alikuja hapa nyumbani, basi amenitokezea kule kisimani. Kumbe yule mzee ni mchawi na kaka hukuniambia. Alafu kikubwa anataka urithi mkoba wa wachawi.
Dada, mimi nakupenda tena sana. Sikutaka ulijue na ndio maana hata sikukwambia hilo. Samahani.
Hata nishaanza kuona.
Ha? Unamaanisha uchawi ushatoka?
Hakuna jambo gumu lenye linashinda Mwenyezi Mungu. Haya maji niliyasomea na yanatibu magonjwa mengi sana, endapo utayaamini.
Zawadi, ama mazoezi yako kafanyia uwanjani huko.
Kaka
Kaka ana nini?
anakufa, twende tukamsaidie.
Anakufa.
Twende tukamsaidie.
Sasa tukamsaidie kivipi?
Hapana, twende tukamsomee Kurani atapona.
Mimi mwenyewe hata sijui, nimeshika salamu tu.
Twende, mimi nitasoma, wewe utaitikia.
Zawadi wanchanganya.
Twende.
Ninajiweka dhahiri, msaada na utafuta. Nimekwama sio siri, kwenye hili jambo tata. Mola nipe ujasiri, nivishinde hivi vita. Jamaa hizi mila duni zimepitwa na wakati. Ingawa ni tangu jadi wenzi kurithi vilinge na kufuata itikadi, usiku uende uwange, silioni maridadi kwangu lazima nipinge. Jamaa hizi mila duni zimepitwa na wakati. Wenzi urithi elimu na mali nyingi sihaba, shuleni wakahitimu shida zao kuzibeba. Sisi twarithi mizimu, tunguri ama mikoba. Jamaa hizi mila duni zimepitwa na wakati. Asha kumuyusi matusi, tafadhalini wazazi, watoto muna waasi kuwafunga mahirizi, mwisho nao wanaasi kumkufuru Mwenyezi. Jamaa hizi mila duni zimepitwa na wakati.